Mama kwenye imani, kila siku unasonga nini? Mbele. Hata wana wa Israeli walipoona bahari na nyuma yao kuna Farao, maana yake shindwa iko nyuma, lakini mbele bahari iko, lakini imeandikwa mbele yao kushinda. Wakaanza kuona shaka, wakaona nini? Shaka, kwa sababu bahari kweli imefunga mbele yao, japo kwenye nyuso zao zimeandikwa kushinda. Haleluya! Wakaanza kumlilia Musa, maana sasa unatuambia njia ndio hii tupite, na wingu limesimama pale pale. Alikuwa na wingu linajitokeza kwa ishara mara mbili. Usiku inatokea kama nguzo ya moto, manake inamulika njia yao ya ushindi. Mchana inaonekana kama kiwingu kinachowafunika na jangwa, kinawatia kimvuli au kuwakinga kama umbrella. Haleluya, ili kwamba wasiungue kwenye jua la jangwa, na hiyo huwatangulia, manake ndio nguvu ya ushindi wao. Haleluya. Kwa hiyo imetembea ile nguzo mpaka ikasimama pale jioni hiyo. Wakati inaonekana ni wingu la kuwafunikia, limesimama pale kwenye maji mpaka jioni linaanza kugeuka sura kuwa mwanga, bado inamulika bahari. Kwa hiyo walijua wana wa Israeli ya kwamba njia ya kupita ni hii, lakini Musa, twapitaje kwenye bahari hii? Wakaanza kilio mpaka Musa naye akamwendea Mungu akamwambia, Baba, sasa nifanyeje mimi? Maana kwanza wananililia hawa, hawataki kukanyaga kwenye hii bahari, nawaambia twende, hawataki. Mungu akamwambia, waambie basi wale makuhani ambao kila wakati wanatangulia kwenye vita wakibeba sanduku la agano. Haleluya! Kumbe instruction ya Mungu ni nzuri kabisa. Kumbe kuna mashujaa ambao wanatangulia kwenye vita. Kina Yohana hapa, kina Ima na mchungaji kumbe yupo, na mama mchungaji yupo. Kwani naogopa nini? Farao na aje kwa jina la Yesu. Bahari na isimame kwa jina la Yesu. Kushinda nitashinda kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia Musa, msinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge Hata kama taabu iko mbele yako, songa mbele.
mbele.
Hata kama kuna shida, songa mbele. Hata kama kuna njaa, songa mbele. Ugonjwa unakusumbua kwenye mwili, songa mbele. Taabu, makelele na shida, songa mbele. Mbele yako bahari hiyo ya taabu inafunguka kwa jina la Yesu. Pasipo njia, njia inatengenezwa, njia inawekwa. Kwa hiyo wale makuhani wakachukua sanduku la agano. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa ile sanduku walipokuwa wanaingiza kwenye maji, wakashangaa. Hatua ya pili, miguu haizami, maji inakimbia. Hatua ya kumbe walikuwa wanaogopa kutumbukiza miguu yao kama yenye soksi kama ya kwangu kwenye maji. Kumbe ilikuwa ushindi wao watumbukize. Haleluya! Ushindi wako, ingia kwenye hiyo jaribu bila kuogopa. Haleluya! Kanyaga kwenye hiyo jaribu, utaona jaribu linakimbia, linakupisha. Wakashangaa ile wanainua miguu yao sasa kustep juu ya maji, maji inaacha, maji inakimbia. Kwa wakashangaa sanduku la agano linatangulia na wale makuhani, maji yanaanza kuwakimbia. Ndio wengine wale mashaka, maana ndani ya lile kundi kulikuwa na watu mashaka. Tena walilia mpaka Musa anawaambia msinililie mimi, bado wao wanalia tu. Wengine na watoto wao migongoni, wanamwangalia Musa, unasema nini? Lakini Mungu alivyofanya jioni hiyo, wakati lile wingu linageuka rangi kumulika bahari, walishangaa lile wingu likahama kutoka mbele likaja nyuma yao, ikamulika Farao na jeshi kwamba jioni hii wamejiandaa vipi. Haleluya! Ule mwanga wa ile wingu wakati inageuka kutoka kwenye kimvuli kuingia kwenye mwanga, ikamulika lile jeshi. Kwa wana wa Israeli kuangalia ni Farao kabisa, wala sio movie. Haleluya! Walipokuwa wanamwangalia, kumbe ni majeshi ya Farao wanaofahamu, na wasi walikuwa pamoja. Ndio wamekaa juu wanatafuta Musa yuko wapi na wana wa Israeli. Kila mtu ameshika podo lake mgongoni na mshale na mipinde imeshikwa. Wanajeshi wamepangana sita huku sita huku 12. Maana walikuwa na unabii wanataka kutabiri na wao kule, kwa sababu wameona ya kwamba ili wafanikiwe walikuwa wanaenda jozi 12 kila wakati vitani. Wana wa Israeli wakaanza wanapanga vita. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanapanga vita, lazima nao wanajiiba kujitengenezea. Kwa hiyo kila gurudumu au kila farasi anayebeba ile gurudumu, wanaume wanakaa sita huku, wanakaa sita huku. Ule mwanga ulikuwa unawamulika. Wana wa Israeli wakakaa mpaka saa 2, mpaka saa 3, mpaka saa 4. Wakaona wacha tulale, mbona hawafiki? Amani iwe kwao. Haleluya. Amani ikakaa kwao. Kila mtu amewaangalia kutoka uoga Mpaka kwenye ushindi, wakapumzika. Wakati huo wale majeshi ya Farao walikuwa wanaendesha zile gurudumu na zile farasi kwa spidi, lakini Biblia inasema lile wingu baada ya kulimulika, nguvu ya Mungu ikalegeza zile tairi za zile gurudumu, na nguvu za wale farasi waliokuwa wanabeba, wanavuta yale magari, ile nguvu katika viungo vyao, wakawa wanachanganya matairi, hawasongi, wamesimama kuanzia jioni hiyo mpaka saa 11 ya usiku. Haleluya!
Amen.
Saa 11 ya usiku Musa akawaambia, sasa piteni na sanduku la agano. Saa hiyo wingu ndio linabadilika kutoka kwenye mwanga kuingia kwenye kimvuli. Mwanga wa jua unamulika bahari, wanaanza kupenya kwa miguu yao wenyewe, maji na waachia. Haleluya! Ndio jeshi linaachiwa kule baada ya wingu kuja kwa mbele, manake lazima watembee na rada ya ushindi. Wakati wingu linawatangulia wale nao ndio wanaachiwa, kwa wakawa wanafuata.
Amen.
Biblia inasema baada ya wana wa Israeli kupenya mpaka mtu wa mwisho, mtu wa mwisho alikuwa Musa, ameshika fimbo yake pamoja na kanzu yake ya utumishi ya ukuhani. Alipotufika pale akageuka, jeshi nalo ndio limemkaribia Musa karibu. Biblia ikasema wale majeshi waliingia kwenye bahari wote, ikawa mwanzo wao ni kwenye maji na mwisho wao kwenye maji. Ndipo Mungu alipoachia kiboko. Hebu sema kiboko.
Kiboko.
Yale maji yaliporudi yaliwabana pa. Ghafla mizoga ndio ilionekana ya majeshi pamoja na farasi na magurudumu yao yakizama chini yakielea juu ya bahari. Huyo mchawi anayekuloga mzoga wake utaona ikipepea ikizikwa kaburini.
Amen.
Na wewe utakuwa unaimba wimbo wa Miriam katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Na wote waliokusema utaona Caleb, hebu sema Caleb.
Hey.
Watanyamaza kimya.
Amen.
Saa ile unamtukuza Mungu baada ya kushinda majaribu yako.
Amen.
Nakwambia kweli, kama wana wa Israeli wameshinda katika tabu ile ile, tabu gani wewe itakuzuia usishinde? Kama huyu Mungu ndio huyu huyu, kwa nini wewe usishinde? Mwambie jirani yako, nashinda, nashinda, nashinda,
Nashinda, nashinda,
Nashinda,
nashinda.
nashinda, nashinda,
nashinda, nashinda, nashinda
Maana sisi
nashinda.
kwa jina la Yesu.
tumehesabiwa ni zaidi ya washindi. Haleluya.
Amen.
Maanake tunashinda zaidi ya kushinda.
Amen.
Ni juu ya Mungu wetu. Hakuna kama huyu Mungu duniani na mbinguni. Yeye ametanda kama mfalme wa ushindi na amekuja kwako akushindie katika jina la Yesu.
Amen.
Nahumu 1 mstari wa 9 amesema neno la ajabu pale. Amesema neno la ajabu. Nahumu 1 mstari wa 9 amesema affliction will not raise a second time. Hallelujah.
Amen.
Anasemaje? Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu yeye ameamua kuikomesha mateso juu yake, maana mateso hayo hayatarudia mara ya pili. Haleluya. Mateso hayo hayatakurudia mara ya pili. Kama umetaabika mara moja, lakini taabu hiyo haitakurudia mara ya pili. Kama umelia mara moja, machozi hayo hayatatoka tena kwenye uso wako mara ya pili.
Amen.
Kama umelala njaa mara moja, lakini njaa hiyo hautalala tena mara ya pili. Kama umeugua ugonjwa mara moja, ugonjwa huo hautakurudia mara ya pili.
Amen.
Kama umeaibika kwa mara moja, lakini anasema aibu hiyo haitakurudia mara ya pili, maana yeye atakuondoa katika taabu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2, fungua anza kusoma mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro 2, tumalizie na mstari wa 2. Haleluya.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Kama watoto wachanga,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili katika hiyo mpate kufanyaje jamani?
Kuukulia wokovu.
Sasa kama hatutamani mafundisho, mahubiri, njia ya Mungu, maombi, kufunga, saa ngapi tutakulia wokovu? Nenda Nairobi nikabaki mwenyewe nikalima. Tulikuwa tunalima na mabinti tu na wanawake. Tukajaza store mahindi, tukajaza kila mahali. Nilikuwa napanga mwenyewe. Natengeneza gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10 mpaka iende kule. Kwa hiyo nikija nikihamisha hii gunia napahamisha hapo. Baba akaja akakuta store mahindi yamejaa mpaka kule. Nimekaa pale nje hivi na kunywa zangu chai ya maziwa, maana tulikuwa tuna mifugo ya kutosha.
Baba akaniuliza, nani umeita harambee ya kukusaidia kupanga haya magunia yote? Nikamwambia baba, sasa tulikuwa na utani na yeye. Nasimama alafu nabana hivi kifua changu. Alafu namwambia umezaa dume. Umezaa dume. Haleluya!
Amen.
Baba akaingia akaanza kuhesabu yale magunia kwa ile steki nilizokuwa nimepanga. Akaja akaniambia, nani amekusaidia? Nikamwambia baba, nimekuambia umezaa nini? Unajua Yesu wakati anakaa kule mbinguni, anapenda kuone umeinuka, unatenda jambo fulani hapa duniani mpaka yatikise kichwa aseme, hivi kweli ni wewe Mary? Hivi kweli ni wewe Asna? Hivi kweli ni wewe Isaac umefanya haya? Alafu mwambie Yesu umezaa dume. Haleluya!
Amen.
Dume la Injili. Hebu piga piga kifua chako. Hebu jiambie mimi ni dume la Injili.
Mimi ni dume la Injili.
Sianguki anguki hovyo.
Sianguki anguki hovyo.
Sitendi tendi kadhambi hovyo.
Sitendi tendi kadhambi hovyo.
Namtumikia Mungu wangu.
Namtumikia Mungu wangu.
Nashinda majaribu yote katika jina la Yesu.
Nashinda majaribu yote Katika jina la Yesu.
Napenya mahali pasipokuwa na njia.
Mahali pasipokuwa na njia.
Napenya katikati ya maadui mpaka nitakapotokea ng'ambo ya pili.
Napenya katikati ya maadui Nitakapotokea Napenya kwenye bahari Nitakapotokea na maadui zangu wataanguka ndani ya Sio bahari ya maji, bali ni ziwa Katika jina la Amen.
Napenya kwenye bahari mpaka nitakapotokea ng'ambo ya pili. Na maadui zangu wataanguka ndani ya bahari. Sio bahari ya maji, bali ni ziwa la moto katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Funika macho yako, usimame tuombe sasa. Mpaka hakikishe wewe unakuwa kama zuzu fulani, asubuhi na jioni, usiku na mchana, siku zinaenda, mwezi unaenda, wiki unaenda, jua linaenda, mwaka unaenda, uko pale pale, haubadiliki, hauingii kwenye miliki yako. Lakini leo maombi tutakayoomba ni kuvunja wale wanaoturemote au nguvu zinazotutawala pasipo sisi kujua, au zinazotuweza pasipo sisi kujua, zinatuibia muda bila sisi kujua, inatuibia hela bila sisi kujua, inatuibia utawala wa maisha yetu bila sisi kujua. Hao wanaoingilia maisha yako na kukufanya yeye anavyotaka lazima avunjike kwa jina la Yesu. Na jaribu lolote ambalo unapambana nalo ambalo linakuzuia usimiliki miliki yako, hilo jaribu lazima ianguke. Hata kama ni bahari mbele yako lazima igawanyike. Hata kama ni jeshi la Farao lazima azame kwenye ziwa la moto. Hata kama ni mchawi amejitukuza kiasi gani katika maisha yako, lazima akuachie, lazima azame katika ziwa au katika tanuru lililoandaliwa ambaye alikuwa ameandaa akifikiri atakuangamiza wewe, azame yeye mwenyewe. Maana walikuwa wamefikiri bahari imewakinga wataenda, lakini walienda wana wa Israeli wakazama wao. Alifikiri hata kuangamiza katika hilo jaribu, lakini wewe unatokeza ng'ambo ya pili, lakini yeye anaangamia katika jina la Yesu. Inua mikono yako tumwabudu Mungu wetu. Anaweza. Yesu anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza,
Yesu anaweza, anaweza,
anaweza, Yesu anaweza,
anaweza. Yesu anaweza.
anaweza.
Yesu anaweza, anaweza, Yesu anaweza. Iria seketelebe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimesimama usoni pako, mbele za uso wako, Ee Mungu Mwenyezi, mimi ni mwanadamu tu mwenye damu na nyama.
Baba, kwa jina la Yesu, nimesimama usoni pako, mbele za uso wako, Ee Mungu Mwenyezi, mimi ni mwanadamu tu mwenye damu na nyama.
Udhaifu umeonekana kwangu, unyonge umeonekana kwangu, na dhambi zimeonekana kwangu, Lakini Yesu, umedhihirishwa ili uzivunje kazi za ibilisi, ili uzivunje tabia ya dhambi ndani yangu, ili uzivunje kongwa la majaribu, ili uondoe wingu la majaribu, ili uondoe tabu na shida, ili uondoe mateso na kilio, katika jina la Yesu.
Udhaifu umeonekana kwangu, unyonge umeonekana kwangu, na dhambi zimeonekana kwangu. Lakini Yesu, umedhihirishwa ili uzivunje kazi za ibilisi, ili uzivunje tabia ya dhambi ndani yangu, ili uzivunje kongwa la majaribu, ili uondoe wingu la majaribu, ili uondoe tabu na shida, ili uondoe mateso na kilio, Katika jina la Yesu.
Kama kuna dhambi katika maisha Yangu kwenye eneo lolote ianze kuondoka kwa jina la Yesu.
Kama kuna dhambi Katika maisha yangu, kwenye eneo lolote, ianze kuondoka kwa jina la Yesu.
Maana malaika ameshuka kutoka mbinguni akamwendea Maria akamwambia, e binti, umebarikiwa na umejaa neema kuliko wanawake wote duniani, na utazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu.
Maana malaika ameshuka kutoka mbinguni akamwendea Maria akamwambia, e binti, umebarikiwa na umejaa neema kuliko wanawake wote duniani, na utazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu.
Maana yake yeye atawaokoa watu na dhambi zao.
Maana yake yeye atawaokoa watu na dhambi zao.
Yesu wa Nazareti, umekuja kuniokoa mimi na dhambi zangu.
Yesu wa Nazareti, umekuja kuniokoa mimi na dhambi zangu.
Hivyo kwa jina la Yesu, tabia yeyote, dhambi zozote kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka.
Hivyo kwa jina la Yesu, tabia yoyote, dhambi zozote kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka.
Tamaa mbaya, uongo, ulafi, ufisadi, ushoga, aina zote za dhambi, ondoka ndani yangu, ondoka kwa taifa langu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwa watu wangu, ondoka kwa Watanzania, kwa jina la Yesu.
Tamaa mbaya, uongo, ulafi, ufisadi, ushoga, aina zote za dhambi, ondoka ndani yangu, ondoka kwenye taifa langu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwa watu wangu, ondoka kwa Watanzania, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya roho, kila aina ya dhambi, dhambi ya sigara, dhambi ya pombe, dhambi ya uhuni, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya wizi na ufisadi, ufisadi kanisani, ufisadi serikalini, kwenye bandari.
Kila aina ya roho, kila aina ya dhambi, dhambi ya sigara, dhambi ya pombe, dhambi ya uhuni, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya wizi na ufisadi, ufisadi kanisani, ufisadi serikalini, kwenye bandari, ondoka, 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 ondoka,
Ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka. Amuru ufisadi uondoke, amuru ufisadi uondoke, amuru iondoke juu ya viongozi wa serikali, juu ya watoto wa Mungu, juu ya shule, juu ya walimu, juu ya wachungaji, juu ya mashehe, kwa jina la Yesu. Ufisadi ondoka, ufisadi ondoka kwenye taifa hili, ufisadi ondoka kwa watoto wa Mungu, ondoka kwa Tanzania, ondoka kwenye taifa letu, ondoka kwa watoto wa Mungu, ondoka kwenye taifa letu, ondoka, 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 ondoka. Amuru aondoke, mwambie aondoke kwa jina la Yesu. Maana ufisadi ni spirit, ni roho, lazima iondoke, lazima iondoke kwa jina la Yesu. Achia watumishi wa Mungu, achia viongozi wetu, achia viongozi, achia baraza la mawaziri, achia wabunge, achia makatibu wakuu, achia wakuu wa wilaya, achia wakuu wa mikoa, achia wachungaji, achia maaskofu, achia wanajeshi, achia polisi, achia magereza, achia kwa jina la Yesu, achia mahakama, achia mahakama, achia mawakili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia matajiri, achia mashirika, achia makampuni, achia, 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 mwambie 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 achia, achia hatima ya Tanzania, achia hatima ya nchi yetu, achia hatima ya taifa letu, achia hatima ya Tanzania, achia hatima ya watoto wetu, achia watoto wetu, achia, achia, achia taifa letu, achia rasilimali zetu, achia mipango yetu, achia faida yetu, achia mali zetu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mwambie achie familia yako, achie familia yako, mwambie achie mume wako, achie watoto wako, mwambie achie mali yako, mwambie achie, achie duka lako, achie faida yako, achie watoto wako, achie watoto wako, achie familia yako, achie watendakazi wako, achie wafanyakazi wako, achie kanisa lako, achie watoto wako, achie maono yako, achie hatima yako, achie roho yako, achie nyota yako, achie, achia nyota yangu, achia nyota yangu, achia nyota yangu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, achie pesa zako, achie mali yako, achie biashara yako, achie biashara yako, achie mali yako, achie pesa zako, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, kwa jina la Yesu, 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 achia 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 kwa jina la Yesu. Popote ulipoingia, umeingia kwenye hongo, umeingia kwenye biashara, umeingia kwenye soko, umeingia popote, kwa jina la Yesu.
Sema, ewe ufalme wa giza, ewe mkuu wa ufalme katika anga la giza, nasimama kwa mamlaka kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19, inasema ya kwamba tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui.
Ewe mfalme wa giza, wewe mkuu wa ufalme katika anga la giza, nasimama kwa mamlaka kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19, inasema ya kwamba tazama, nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui.
Nguvu ya Ibilisi, kwa jina la Yesu nakukamata, ninakuvuta popote ulipo katika anga la giza, kwa jina la Yesu.
Ee nguvu ya Ibilisi, kwa jina la Yesu nakukamata, ninakuvuta popote ulipo katika anga la giza, kwa jina la Yesu.
Hata kama uko kwa wachawi, hata kwa Freemason, ninakukamata.
Hata kama uko kwa wachawi, hata kwa Freemason, ninakukamata.
Ibada ya sanamu, ibada ya mashetani, ibada za dini zisizomwabudu Mungu, ninazikamata kwa jina la Yesu.
Ibada ya sanamu, ibada ya mashetani, ibada za dini zisizomwabudu Mungu, ninazikamata kwa jina la Yesu.
Nguvu za ufalme, ufalme wa giza, ninawakamata kwa jina la Yesu.
Nguvu za ufalme, ufalme wa giza, ninawakamata kwa jina la Yesu.
Nguvu za shetani ninazikamata.
Nguvu za shetani ninazikamata.
Nguvu za uchawi, za uganga wa kienyeji, nguvu za usihiri, za kutazama nyota, za kupiga ramli, za kuanga, za kubashiri, ninazikamata.
Nguvu za uchawi, za uganga wa kienyeji, nguvu za usihiri, za kutazama nyota, za kupiga ramli, kuanga, za kubashiri, ninazikamata.
Za ushirikina ninazikamata kwa jina la Yesu.
Za ushirikina ninazikamata kwa jina la Yesu.
Naweka chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu.
Naweka chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, nawatawala, nawamiliki, nawamiliki.
Ninawatawala, ninawamiliki, ninawamiliki. Kuanzia leo mko chini yangu, ninawakanyaga, ninawakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawakanyaga kwa jina la Yesu, nawakanyaga kwa jina la Yesu, chini ya miguu yangu.
Kuanzia leo mko chini yangu, nawakanyaga, nawakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawakanyaga kwa jina.
Pishe njia kwa jina la Yesu, lazima upishe njia kwa jina la Yesu.
Lazima upishe kwa jina la Yesu. Lazima upishe kwa jina la Yesu.
Pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia kwa jina la Yesu. Pisha njia, pisha njia. Mwambie pisha njia, mwambie pisha njia, mwambie pisha njia, mwambie apishe njia, apishe njia, apishe njia kwa jina la Yesu, apishe njia kwa jina la Yesu, apishe njia, aende kushoto, aende kulia, njia itokee, njia itokee, njia itokee kwa jina la Yesu, njia itokee kwa jina la Yesu, njia itokee. Mwambie pisha njia, mwambie pisha njia, mwambie pisha njia, mwambie pisha njia. Umekaa mlangoni kwangu mara nyingi, umekaa kwenye biashara yangu mara nyingi, umekaa kwa watoto wangu mara nyingi. Huwezi kumwachia mbwa akaendelea kunywa maziwa ya watoto wako. Huwezi kumwachia mbwa akaendelea kula asali ya watoto wako. Lazima umwambie aondoke, ondoka, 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 ondoka. Ibilisi na jeshi lako mbele ya wana wa Mungu, mbele ya wateule, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke. Ondoka kwenye faida yao, ondoka kwenye baraka zao, ondoka kwenye nyumba zao, ondoka kwa watoto wao, ondoka kwenye faida yao, ondoka. Jina la Yesu, ninakuamuru upate kuondoka, ninakuamuru hama kwa damu ya Yesu, hama kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Acha maisha yao, acha mioyo yao, acha roho zao, acha mipango yao, acha makusudi yao, acha malengo yao, acha faida zao kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na sasa mzoga wa taabu yangu, maiti ya shida yangu imelala chini ya miguu yangu, nami napanda juu yake kama Daudi juu ya mwili wa Goliath, na kuinua kichwa chake juu na kutangaza ushindi katika taifa la Mungu. Nami natangaza ushindi katika maisha yangu. Nimeshinda mauti, nimeshinda kifo, nimeshinda majaribu, nimeshinda, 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 nimeshinda. Roho ya masakatalabo, roho ya nderibo seketelebe. Endelea kusema nimeshinda, nimeshinda. Tamka kile kilichokuwa kinakushinda. Wewe mtangazie leo umeshinda. Wewe mtangazie umeshinda. Tangaza umeshinda, tangaza umeshinda. Tangaza umeshinda, tangaza umeshinda. Umeshinda taabu yako, umeshinda shida zako, umeshinda tamaa zako, umeshinda ulimwengu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza umeshinda, tangaza umeshinda, tangaza umeshinda katika ulimwengu wa roho. Umeshinda madeni katika ulimwengu wa roho, umeshinda umasikini katika ulimwengu wa roho, umeshinda ufukara katika ulimwengu wa roho, umeshinda tabu, umeshinda shida, umeshinda mateso, umeshinda huzuni, umeshinda aibu. Tangaza, tangaza, tangaza katika ulimwengu wa roho. Waambie maadui zako, Nimewakanyaga, nimewashinda kwa jina la Yesu, nimewashinda. Vita hii ni ya Bwana, amenipigania, amenitetea, amenipigania, amenishindia. Na leo hii ninatangaza ushindi kama vile Daudi aliyotetewa na Bwana mbele ya Goliati akaleta ushindi juu ya Israeli. Na mimi leo nimeleta ushindi juu ya kanisa langu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara yangu, juu ya watu wangu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wewe sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rasa katalabo. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Endelea kunena, endelea kunena sifa za Mungu. Endelea kumtukuza, endelea kumuinua, endelea kumshukuru, endelea kumbariki, endelea kumtukuza, endelea kumwabudu, endelea kunena sifa zake. Yesu asante, ubarikiwe, uinuliwe, utukuzwe. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa majeshi. Rasa katalabo, rikayanda ribosaka, rapa pa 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 pa, rasa tatata, raba ba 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 ba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rianda seketelebe, rikaraba baba shaka, barabo seketelebe, barabo yantalaba, riko yandelebesa, rapa papa yanta, barabo sekete, raba mama yantalaba, rebe seketelebe, rayandalabosa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Juu ya ndimi za wanao, juu ya ndimi za wateule wanalitukuza jina lako, wanaliabudu jina lako, wanalisifu jina lako, wanakutukuza Mungu wa majeshi. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisifiwe. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Yesu, damu ya Yesu, imba damu da, imba imba ya Yesu safi shaka, imba damu damu ya Yesu, imba damu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu safi shaka kabisa. Ya malaika wanaimba haleluya, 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 malaika wanaimba haleluya, haleluya. Ya malaika wanaimba haleluya, haleluya, asifiwe Mwokozi. Kanisa tunaimba haleluya. Siishie duniani, niingie mbinguni, na kiti changu mtu yeyote asikalie katika ufalme wa Mungu mpaka nitakapokuja kukalia, katika jina la Yesu.
Niishie duniani, niingie mbinguni, na kiti changu mtu yeyote asikalie katika ufalme wa Mungu mpaka nitakapokuja, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenipokea.
Asante Yesu, maana umenipokea.
Niongoze kwa Roho wako maisha yangu yote.
Niongoze kwa Roho wako maisha yangu yote.
Naomba unisaidie nikutumikie kwa siku hizi chache nilizobakiza chini ya jua.
Naomba unisaidie nikutumikie kwa siku hizi chache nilizobakiza chini ya jua.
Maisha haya nimeyatoa kwako, maisha yangu yote nimekukabidhi Bwana.
Maisha haya nimeyatoa kwako. Maisha yangu yote nimekukabidhi Bwana.
Naomba unisaidie, tembea pamoja nami, tenda pamoja nami, unitie nguvu, nikutumikie maisha yangu yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba unisaidie, tembea pamoja nami, tenda pamoja nami, unitie nguvu, nikutumikie maisha yangu yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kanisa lote tusema amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu imekufunika kwa jina la Yesu. Wingu la Mungu limekufunika kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zimekufunika kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukainuke katika jina la Yesu. Nenda ukashinde katika jina la Yesu. Kamiliki miliki yako kwa jina la Yesu. Hakuna mtawala mwingine atakayekuwa juu yako, ni wewe utatawala. Tawala mali zako kwa jina la Yesu.
Tawala familia yako kwa jina la Yesu. Tawala watoto wako kwa jina la Yesu. Tawala mume wako kwa jina la Yesu. Tawala mke wako kwa jina la Yesu. Tawala tawala yako kwa jina la Yesu. Miliki miliki yako kwa jina la Yesu. Saidia kumpa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Basi nataka ushushe mawe ya moto wakati tunamtolea Mungu sadaka zetu.
Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimeona wema wako. Mahali nimefika, nimeona wema wako. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Viuno vyao vitokee wa kiume na wa kike. Ibarikiwe kapu lao wanaloingia nalo shambani. Ibariki mikono yao iliyoinuliwa juu. Wapokee haja ya mioyo yao. Asubuhi na jioni wabarikiwe. Usiku na mchana wabarikiwe. Ni Mungu uliahidi baraka juu ya watoto wako. Bariki mikono iliyonyoshwa madhabahuni. Bariki kuingia kwao na kutoka kwao. Bariki mioyo yao, bariki roho zao, bariki miili yao. Bariki watoto wa watoto wao. Watokee taifa lililobarikiwa. Mungu ajulikane kwao. Uweza ujulikane kwao. Utajiri upatikane kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo mikono ninaiambukiza moto katika ulimwengu wa roho. Iwake moto katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Chochote watakachoenda kugusa, chochote watakachoenda kufanya, Mungu kaingie nao. Mungu kafanye nao. Itokee miujiza, itokee maajabu, mambo ya kushangaza ulimwengu. Washangae katika biashara, washangae katika afya, washangae nyumbani, washangae vijijini, washangae mashambani, washangae kwa kile watakachokigusa, maana matunda yatatokea kushangaza ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia baraka juu ya watoto wako kama walivyo watoto wa baraka, wewe umewabariki hakika. Na waacha mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Hebu mpe Yesu makofi sasa na vigelegele ya shangwe. Poleni, kaa kwenye kiti kilichobarikiwa. Poleni kwa kufunga. Sasa ukitoka hapo unaenda kufungua maombi yako, unapata chochote na unabarikiwa. Kesho tunaendelea. Mwambie jirani yako kesho tunaendelea. Kama kuna mtu amekuja na fungu la 10, ana nafasi hiyo. Karibu madhabahuni.